Katika maisha haya usitegemee kila jambo unalolianzisha lipate sapoti kutoka kwa watu. Hata kama hilo jambo ni jema na lina manufaa kwako, kwa jamii nzima, na lina baraka zote toka moyoni mwako. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho inabidi ukifahamu na uweke akilini mwako ni kwamba unavyoanzisha jambo, iwe ni kwa manufaa yako ama kwa manufaa ya jamii, elewa kwamba watu huenda wasipokee hata kwa asilimia 0. Na ikitokea vile, moja ya kitu ambacho kimekuwa kikirudishi nyuma watu kuendelea kufanya kile kitu katika namna ile ile ni jinsi kinavyopokelewa na watu. Unavyoanzisha jambo, mara nyingine anzisha kwa sababu moyo wako umelipenda lile jambo. Yaani fanya kitu kutoka moyoni mwako kiasi kwamba hata asipotokea mtu mmoja anayekubaliana na wewe, bado uendelee kukifanya kwa sababu umekiona kina manufaa leo au miaka ya mbeleni kwa maisha yako ama kwa maisha ya jamii. Sio mara zote kitu kitaonyesha faida kwenye wakati unaoishi. Kuna wanasayansi walikuja kufa, walikufa zamani sana, lakini kadri miaka inavyosonga ndio tunagundua faida ya kile walichogundua. Kwa hiyo watu waenda wakakupinga kwa kitu ambacho unakifanya, lakini sio sababu ya kukata tamaa. Unavyoanzisha jambo lipate baraka toka moyoni mwako na ulifanye kwa nguvu bila kujali linapokelewaje na jamii, kwa sababu wewe ndio umepanga, ndio umeamua, fanya hicho kitu. Mradi tu hicho kitu sio dhambi wala sio kosa katika sheria za nchi wala kinyume na maadili ya jamii ambayo unakaa ndani yako. Ni salamu tu nilikuwa nakusalimia.